Sana Aluda. Tukisonga mbele mtazamaji, na masuala ya usalama, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ameelezea kuwa maafisa wa polisi wametumwa eneo la Sondu kuhakikisha usalama umerejea. Kindiki ameelezea kuwa suala la mipaka limekuwa likiendelea maeneo tofauti na iwapo kutahitajika maafisa zaidi watatumwa.
Katika kikao na kamati ya usalama, Waziri Kithure Kindiki ameeleza kuhusu kusikitishwa kwake kuhusiana na machafuko ambayo yanashuhudiwa Sondu baina ya jamii zinazoishi eneo hilo.
On the issue of Sondu, I have listened to the Honorable Aduma with a lot of support for the sentiments, because what that region has gone through, that Sondu area, it should not happen. And I want to give my commitment and the commitment for all of us that we will make sure that we bring that to an end completely.
Waziri Kindiki amesema kuwa tayari ameweka maafisa wa usalama eneo hilo, huku akiahidi kuwa endapo ghasia hizo zitaendelea kushuhudiwa, atalazimika kuongeza idadi ya maafisa wa polisi.
And because there were issues of livestock theft, and one wonders what is the connection between the boundary and somebody's cow, we have also on standby in that two detachments of the anti-stock theft unit. And their instructions are to be impartial, apolitical, neutral, and ruthlessly isolate, track, arrest, and punish criminals, whether they are from this county or the other county.
Aidha, Kindiki ameeleza kuwa yuko katika harakati za kubaini endapo machafuko hayo ambayo yameshuhudiwa kwa muda yanatokana na tofauti za kisiasa.
And also we believe there is some logic in involving the elected leaders from both counties to help us galvanize sustainable, durable peace among the two neighboring communities. But we have not reached the point of engaging political leaders. We will do so once we confirm that that violence is not recurring, because at the time when that orgy of violence was happening, we were suspecting that perhaps some of the local leaders could have been participating in inciting the public. The investigations are still ongoing, and as soon as we are sure that we know who the suspects are, then we can be able to know whom to invite.
Beatrice Kageha, Look Up TV.